Tufanye kile kitu mama alituambia haraka haraka.
Kazi gani yake nimechoka.
Ukusikia kazi mama alituambia tufanye, tufagie fagie huko, akirudi jioni asipate kazi ya
Wewe ni hiyo kazi yote unafanyanga bado uchoki. Kuchoka juu sasa kazi gani tumeachiwa kwani?
Hapana, huyu mtoto unashindanga naye tu kaki. Yeye ndo anatuachianga tu tufanye kazi yote, hakuna kazi tu anafanyanga. Bado uchoki.
Like
Achana kufagia wewe. Nini unaendelea na nimekwambia hakuna kuendelea kufanya kazi.
Like kuwa thankful, kwani huyu mama amefanya nini?
Uone huyu mtoto vile anatusumbua hapa. Ama huoni?
Like si ni mtoto ajui kenye anafanya.
Hapana, mamake anatusumbua. Wewe kwanza huoni vile wanataka kufind mom penye yako ndo wamdestroy. Ama wewe usikiangi vitu anaongeanga.
Usiweke vitu zenye wanasema kwa heart yako.
Hapana, wewe jiulize anatafutia nini mama?
Mi sijui.
Hapana, acha kufanya hiyo kazi na ufanye. Hapana, usifanye.
Mimi wajua at least na try kuwa thankful kwao. Wewe sasa uko so rude kwao. Songa mfagie.
Hapana, hapo hakuna cha urudi. Wewe jiulize venye tulikuwa kwetu hatukuwa tunafanya kazi.
Eh, najua but hapa tunaona hapa ndo hivyo ndo ana afford.
Hapana, hatukuwa tunafanya kazi. Mama alitulia kama tufanye kazi. Huu from nowhere mtu anakuja anaanza kutuambia tufanye kazi. How? Aje?
Like at least ana try kutu make future yetu bright kwa kufanyisha kazi hizi kidogo kidogo.
Hapana. Hapana, kidogo kidogo yake ni mingi, si kidogo ya mtu kufundisha mtu. Hiyo yake ni kutu. Anatufanya si ni mambochi. Tunakaa mbochi kwake. Hapana, mimi sitaendelea kufanya kazi. Wewe unataka kufanya na sitakuruhusu ufanye.
Like me willingly ndo nataka kufanya kazi.
Hapana, si willingly. Alituachia kazi akasema akikuja apate tumefanya. Unaona vile anatuoda, akikuja apate imefanywa. Hapana, utaendelea kufanya hiyo kazi. Najua ni anatulipanga. Alishaitulipa.
But si unakula chakula yake.
Ah, hiyo tunakula, si ni responsibility yake. Si alisema ni auntie.
But pia ni responsibility yetu kufanya hizi kazi.
Hapana. Si tunafanya kazi penye tunajiweza, lakini si ati anatufanya. Tunafanya kazi kila kazi. Kwanza huyu mtoto tunashindana tu na yeye every now and then, every now and then. Ai, hadi anabu sasa. Usi
Ni mtoto mdogo ajui kenye anafanya.
Mamake sasa anatupunish juu yake.
Hii si punishment, amesema hii ni punishment.
Ah ah, utafanya kazi.
Hii si punishment.
Mimi nimekwambia ufanye kazi.
Okay, please acha tu nifanye before akuje.
Hapana. Usijaribu kushika kifagio.
Like sote tu nifanye.
Ah ah, mwache akuje apate ajifanyie kazi. Jua ni kama si anatuona ni kama mbochi.
Nafanya.
Nitakwambia ni
Mi nafanya.
Usifagie, wacha kufagia.
Like situmii mkono wako kufagia tray.
Nimekwambia shwari. Ufagie, tojitika.
But akikuja ndo unajua kenye kumwambia. Jua ndo umefanya hadi sijafagia.
Kwani unamuogopa? Mtu mwenye anakutreat kama mbochi unamuogopa?
Simuogopi, simuogopi, nampea respect.
Respect gani? Achana yeye. Usifanye kazi. Achana naye. Ati unamuogopa gani? Unaogopa mtu mwenye anataka kuua mamako. Ama usikiangi vitu anaongeanga kwa simu.
Like ukumbuki vile alituambia, mam pia kuna vitu anaji involve in mbaya.
Vitu gani yenye hawajai tuambia? Ama ile yenye walituambia ati mum sijui ni mbaya, wewe unawasikia, usiwasikie.
But most of the time mam pia hakuwa anashika na sisi. Si upendo ilifanya nikajua mam ni mbaya.
Wewe unajua si alikuwa ameenda kututafutia, si alikuwa ameenda kututafutia vile sisi tutasoma na vile tutakula. Wewe usiwasikie. Hao ndo wameappear tu kwa life yetu juzi tu, usiwasikie hao. Wewe siku zote mama ameshinda na sisi. Leta.
Bado nataka kufagia.
Mm.
Ah, usifagie, mwache akuje afanye yenye atafanya. Tuone nini atafanya.
Like huoni venye amejisacrifice vitu vingi akatupea, wewe huko so disrespectful kwake, mbona?
Hapana. Hii pia anatuchukua kama mbuzi. Si angekuwa anatuachia kazi kidogo kidogo, yeye anatuachia kazi zote, kwani anatulipanga?
Natulipanga. Like wewe unaweza lipa vitu zote ametufanyia?
Si nalipanga kwa kumfanyia kazi, pesa imeisha.
Imeisha aje? Hizo chakula zote umekula zimeisha. Kazi yenyewe mimi ndio huwa nafanya.
Siwezi. Watch TV, kupiga kelele.
I'm welcome.
Nakuja. Haya, hakuna kitu mmefanya.
Mom, si ni Chantel.
Ni nini mbaya?
Hapana.
Chantel anza.
Ni nini?
Hapana mami.
Ebu basi kwanza fanyeni cleaning nikuje. Fanyeni cleaning nikuje. Nataka kuna vitu nataka kuchukua niache nipatie kina auntie huko. Sawa? Nakuja. Sahi sahi.
Usifagie, usifagie, mwache akuje, mwache akuje, mwache akuje.
Like umesikia kenye mama amekuja akasema.
Mimi pia nimemgoja. Pia nimemgoja nimwambie ukweli. Sasa anajifanya ako na haraka. Si angekaa aangalie mtoto wake.
Nakwambia mtoto ana ajui kenye anasema.
Hapana, sasa kwa nini anajifanya kuna hivyo haraka? Si angekaa kwanza atuulize kwa nini hajanini, kwa nini hatujafagia. Pia ako na tu haraka ya kupeleka simu. Simu ni more important than nyumba yake kwa sababu ya hatujafanya kazi. Usifagie, mwache akuje apate tuna watch.
But wewe umesikia kenye amesema, tufanye kazi haraka.
Si unaona vile anaoda mtu? Amwambii mtu vitu vizuri, yeye anaoda. Fagieni haraka. Anatulipanga.
Aki please, acha tu nifagie. Basi ni for the last time, sitafanya kazi tena.
Ufagie. Nimekwambia ufagie. Mwache akuje tupate tujafanya kazi tu nini atafanya. Wewe unamuogopa?
Surely. Sasa namuogopa na nampea respect.
Hey, mi pia nampea respect. Nataka tu kumuuliza kwa nini anatupea tu kazi mingi na kwa nini bado wanafuata mama na hawatuambii penye yako. Au ndo anajua. Sasa mi hata si ati sitaki ufanye kazi, mi nataka tu aniambie penye mama ako na kwa nini wanataka kumuua. Hiyo tu.
Like so you heard what they said, mom will die.
Hapana. Huko ni ule wa believe?
Yeah.
Ah ah.
Because most of the time hakuwa na shida na sisi.
Sina kwambia alikuwa ameenda kututafutia pesa ya kusoma na kutuprovidea chakula. Mama nini mbaya usikie. Unaamini tu watu wenye wameappear kutoka life yako juzi, hata hujakaa nao sana. Na unawatrust. Una trust watu wenye hawajui.
Aki please, acha tu nifagie.
Sina kwambia wacha akuje. Akuje apate nyumba iko hivi. Tuone nini atafanya.
Basi pia hii mazingira yetu tunafaa kuwa wasafi.
Pia mwenyewe ni msafi.
But nyumba si safi. Yes, sasa.
Achana naye, akuje ajifagilie mwenyewe.
Akuja fagie mwenyewe. Kawezi pia. Kuna maids huko nje aende atafute. Sisi si maids. Na si ameenda haraka, si arudi. Juu na ufagi.
Hey, bado mmekaa chini.
Mom Chantel.
Hi baby. Hi baby. Bye high five. Ah, mambo. Ja. Ni nini mnazubaa zubaa?
Mom Chantel amekataa nifagie. Chantel amekataa nifagie.
Kwa nini Chantel mmekataa fagie?
Nataka kwenda home.
Sasa tulikuwa tufanye hapa hivi cleaning, alafu ndo tuteremke huko chini ama?
Hapana, si tunataka kwenda home. Kila siku natuambianga tu hivyo, malizeni kazi tunaenda. Na tuendangi, leo tunataka kwenda home. Tumemiss mama wangu.
Unasema home gani?
Kwetu.
Ah, Chantel.
Eh, nataka kwenda.
Acha joke. Fanyeni cleaning tuende. Tunangojewa. Nilikuwa nataka tu tusaidie auntie kutengeneza maharagwe.
Hatufanyi kazi.
Njeri, nini mbaya na huyu?
Kumbe hadi nimeshangaa. Hataki nifanye kazi, hata nataka tuende kwetu Taita.
Mi nimemiss mama yangu. Kwa nini mnamtafuta?
Taita. Nani amekwambia tunamtafuta?
Nataka home. Basi nimemiss. Nataka kumuona.
Na si niko hapa.
Najua mama yangu. Ndio tudanganya, mimi nataka mama yangu. Hizo simu unapiganga nasikianga. Si ati sisikiangi, mimi nataka mama yangu. Hakuna kazi najifanya ka tuende kwa mama yangu. Hivyo ndo unadanganya kila siku, malizeni kazi tunataka kuenda. Malizeni kazi tunataka kuenda.
Kwani nasemanga tunaenda wapi?
Kwa auntie. Sasa huyo mimi sijui auntie unasemanga, mimi nataka kwenda home.
Ngoja. Huyu anaongea kuhusu kuenda wapi?
Anasema anataka kwenda
Nawaambianga tumalize tunaenda wapi?
tunaenda kwa auntie.
Na sasa?
Yeye amemeka hapa stori zake. Ati anataka kwenda home kwetu Taita.
Really?
Eh, hakuna kazi najifanya. Yaani Chantel Njeri, unashindanga tu ukisema tu ndo mama. Una mbelieve? Mimi siwezi mbelieve.
What do you mean?
Hapana, mimi sikubelieve. Wewe si mama yangu.
Hebu kwanza kuja ukae hapa. Ni kama tunafaa kukuwa na conversation hapa important. Hebu sasa ati unasema aje? Nimekukosea?
Umenikosea vitu mingi, si ati
Okay, nimekukosea, nimekufanyia nini?
unatuachianga kazi mingi na mama wako anatufanyia hivyo.
Kazi mingi gani?
Kufagia, kuosha vyombo, kulinda mtoto, kupika. Hizo si kazi.
Hey,
Kila kitu unaniachia mimi.
Njeri, mimi naambianga mfanyakazi au msaidia kina auntie.
Nasemanga tuwasaidie. Huyo tuna mama kuja
As a woman at your age, kuna vitu unafaa kuwa unajua kufanya.
Si already tunajua kufanya. Mimi ninataka ni kwenda home. Unatupanga kazi mingi ni kama si maid.
Okay, ngoja. Njeri, simply because nimewa request hata haikuwa command. Nikamwambia badala ya auntie atoke huko chini akuje aoshe huku ama apanguze huku, akioshanga zile plates zenye nimetumia jana tukiwa na kina security. Hapo ndo nimekosea. And wewe ni msichana.
Si nimekwambia already najua kufanya kitu ni msichana anafaa kujua.
But huwezi kuwa unakaa tu hivyo, like ukae tu.
Si ndio tulikuwa tumekaa na huyu mtoto. Si umetuambia tukae na huyu mtoto. Tumekaa na yeye.
Okay, most of the time, ngoja.
Anasumbua.
Most of the time nakuanga na classes. Nishaiwasumbua mkiwa kwa class?
Hapana.
Aje.
Sijawahi. Kuna kitu mnaniitishanga nakosa kuwatafutia. Mimi mwenyewe najinyima niwaridhishe nyinyi. Hmm?
Lakini mimi nimemiss mama.
Hakuna, yani mi kitu natakanga ni mkuwe active as a girl. Huwezi kuona kaa tu chini.
Unafaa ukuwe active. At least hadi mwili yako, yes, unajua kufanya, sijakataa. But can you imagine auntie wakitoka huko chini, kama sahii nimetoka kulipa maharagwe nilikuwa nimeitisha. So wako huko chini, wao ndo watatengeneza hiyo maharagwe, waiekelee jikoni, wao ndo watapika supper, mkikula wao ndo wataosha hizo vyombo. But mi vitu zenye nawaambianga ni vitu kidogo dogo kama za lunch time hivi ama za maybe asubuhi kama ni vikombe, na ni vikombe za chai, Chantel. Alafu unasema nawapatianga kazi mingi.
Yaani unaangi kazi natupeanga
Mimi mwenyewe unaonanga nikifanya kazi inakaa aje? Huyu mtoto mwenye una complain unashindanga ati mko na yeye, mko na yeye, mko na yeye. Time mko classes, nani amekuwa na huyu mtoto?
wewe.
Sasa niko na mwingine mdogo, nani ako na yeye? Nashikanisha huyu na nashikanisha huyu. Surely. Chantel, I'm doing everything possible at least mkuwe comfortable, but una complain.
Hapana, wewe ni venye unaniangalia vibaya.
Mbona? Ama nimekukosea kitu ingine? Uniambie tu.
Hapo kazi yenye unatochanga ni mingi.
Shida yako ni kazi? Kuachiwa kazi mingi?
Hapana, pia nimemiss mamangu.
Ah, si umesema kazi, unataka kwenda kwa mama yako juu nakuachianga kazi? Haina shida. Njeri, tutakuwa tunafanya kazi na wewe. Njeri ya complain.
Hapana, tunaenda
Wewe unaweza kuwa utakuwa unakaa kwa nyumba, wewe una watch, ukitaka kufanya chenye unataka, ukisikia ufanye whatever you feel like, ukisikia ulale, that's okay if that's your problem. Si ni sawa?
hapana.
Ama si ndio?
Yes.
Yuko poa.
Hapana, yeye atakuwa anafanya hizo kazi zitakuwa mingi kwake, yeye pia atakuwa.
Si basi umsaidiange kama unaona zitakuwa mingi kwake.
Na si ufanyange hiyo kazi.
Itakuwa aje msichana? Sasa nitafanya hizo kazi saa ngapi na nitaangalia watoto saa ngapi shuleni? Hadi kazi zingine zenye hadi na hata tu ajiongee, maybe nimemkosea na sijui.
Acha kuongelesha hivyo mama. Si hatujui, unajua umekosea.
Nimekukosea, okay.
Umetukosea si wote.
Nimekosea na nini? I think wewe ndo una complain hapa hivi. Ama wewe nimekosea?
Hii ni venye anaogopa. Mimi
Kama pia naogopa nafaa niambie.
siogopi.
But mi ile kitu yenye najua, as a woman, as a lady, as a girl, unafaa kuwe responsible. Some days utakuwa na kwako. Nani atakuwa anakufanyia hizo kazi zote? Mtu utasema utajiri maid. Ukiajiri maid mtoto wenyewe vile atakuwa anafanya hizo kazi, si ndivyo una complain wewe hapa?
Hapana.
Ama hii ni prank? Unajua umezoea kuni prank.
Hapana. Hapana.
I guess this is a prank. Amkeni tufanye cleaning, twende huko chini tukasaidia kina auntie. Hata hatutawasaidia, wewe uende tu ulale. Si ndivyo? Ama
Niende nilale. Na mama tutaenda kwa.
Sasa mama mwenyewe hadi hayuko.
Sina sikianga ukipiga simu ukisema mnamtafuta.
Ehe, kusema tumemtafuta tumempata kweli?
Sio mnajua penye yako, ni venye hamtaki kutuambia.
Hatujui. Tungekuwa tunajua ningekuwa nilishawaambia. Sasa mbona niwafiche?
Mimi mama wangu.
Hii. Njeri, ama simtreat vizuri?
Baby ana nini? Mimi mama kufanya.
Si umuulize basi mimi nimemfanyia nini?
Tuseme. Umetoka away from our mama.
Like si face yenye mama kuna ndo face pia mama antu ako nayo.
Hapana, yeye hatutreat venye mama alikuwa anatutreat.
Okay, mama alikuwa anawatreat aje basi?
Hakuwa anatupea kazi.
Shida yako ni kazi? Sawa, ndio maana nimesema acha aende alale, si ndio? Pumzikanga. Kuwa una watch TV, una watch chenye unataka, unalala. Si ndivyo basi? Deal. Tumemaliza.